Baada ya uamuzi wa wafanyabiashara jijini Mwanza kutangaza mgomo wa kufunga maduka yao, Mwananchi Digital imemtafuta mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza, Patrick Masagati, ambaye ameeleza chanzo cha kufikia uamuzi huo.
Mimi naitwa Patrick Masagati. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza, na hiki ambacho kimewasukuma wafanyabiashara kufika hatua maduka yamefungwa kwa maana ya kusitisha biashara zao ni yale ambayo yanaendelea kuhusiana na sheria za kodi. Sheria za kodi zimekuwa ni tatizo, na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulitimiza wajibu wetu. Tulitimiza wajibu wetu kwa maana ya kuwasilisha kero na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wafanyabiashara na kwenye mamlaka za serikali, na mwisho wa siku sisi tulirejesha yale ambayo tuliyapata serikalini kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mwisho wa siku wafanyabiashara wameona hatua zaidi ya kuchukua dhidi ya kulalamikia haya ni kusitisha biashara zao. Kiukweli wafanyabiashara ndo wana mamlaka haya. Mamlaka haya yamerejeshwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wenyewe wameamua kufunga biashara yao. Kwa hiyo wao watasema watafunga kwa muda gani, na kwa sababu malalamiko na mahitaji ya wafanyabiashara ni kuona kama sheria zinazosimamia biashara zimerekebishwa, na kwa sababu leo ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti ya taifa, tunadhani kwamba huenda yale ambayo yanalalamikiwa na wafanyabiashara yanaweza kuzungumzwa na kutatuliwa ili kusudi kuleta tija kwa wafanyabiashara na serikali kwa ujumla.
Mimi naitwa Enoch Kitimba, ni mfanyabiashara mdogo mdogo Misungwi. Kwa kweli swala hili limeniathiri sana, kwa sababu sikutegemea kwanza kama mgomo huu. Kwa hiyo kitendo cha kukuta mgomo nimeathirika sana.
Pengine unalazimika sasa kutembea kwenye maduka kuangalia nani amefungua. Hii inakuathirije pia?
Inaniathiri sana kwa sababu yani inabidi nizunguke, sijui na maduka yamefunguliwa wapi, inabidi nizunguke. Lakini hata hivyo nakoelekea ni kurudi nyumbani tu, kwa sababu naona mtazamo wa biashara haupo.
Ehe, ulikuja mjini, ulikuja kufanya nini?
Nilikuwa nimekuja kuangalia bidhaa siku ya leo. Bahati mbaya nimekuta maduka yamefunga, na hapa nimekuja kwa ajili ya kutafuta bidhaa. Sasa ndo kama hivyo niko nahangaika hapa, sijui sasa baada ya mwafaka wake itakuwaje siku ya leo. Kwa ndo hivyo.
Shangaa kwa nini nimekuwa hivi. Nimetumia gharama kubwa kufika hapa kuja kuchukua vitu kama bidhaa, lakini nimekuta maduka yote yameshafungwa. Ni jambo la kushangaza, sijajua ni nini kinachoendelea.
Umetokea wapi?
Nimetokea Chato.
Chato.
Eh.
Ehe.
Naitwa Maria Zemba, mkazi wa Nyasaka. Shughuli zangu nafanyia mjini. Kwa kweli siku kama ya leo imetuathiri sana kwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hatujui tunafanyaje, na wakati tuna mikopo, tuna vikoba wamama kama sisi, kuna watoto wanatutegemea. Isitoshe kama shule hivi zimekaribia kufunguliwa, athari kama ya leo imetuathiri sana. Na mpaka sasa hivi tupo tunawaza tunafanyaje. Maduka yote ya wakubwa ambako tunaenda kuemelea vitu ili wasisi wafanyabiashara wadogo wadogo ili tuwe tunapata riski yamefungwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeathirika sana kwa kweli.
Kweli ni mbaya, sio nzuri. Kwa sababu nimepita mjini kote, maduka yote yamefungwa, ila sasa katika machinga ambao wanaokwenda kufanya kazi ndogo ndogo, bidhaa vyetu sisi tunavyo, lakini sasa kuna wengine ambao bidhaa vyao vya kuuza vimefungiwa kwenye yale maduka ambayo yanayostahili kuchukua vile mali yako ukauze. Ina maana na yeye pia hafanyi biashara, ndio maana unaona mrundikano wa watu kuwa mjini wengi.
Okay. Hii hali inaendelea, itaendelea mpaka lini?
Hii hali isitoshe itaendelea kwa muda mrefu kama serikali haitojipanga kulitatua mapema hili swala.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal Edward.
Pascal Machinga.
Naam, ni machinga.